Mimi sijui na gundu gani, kila nikitaka kuoa napata taarifa za watu kuachana. Niko huku MWANZA ndo nitaka nipeleke mahali maana sio huko mjenzi zaidi sana Haji Manara wameachana. Hapo mapenzi sijui yakoje. Hivi mmeangalia hicho kitu, mapenzi sijui ni mdudu gani? Mwanzo. Yaani mwanzo mnapoanza kutongozana, ui, mwanzo mapenzi huwa mazuri. Hakuna mapenzi mabaya mwanzoni. Yanakuwa ni moto moto. Au unataka kuniambia kwamba Manara alipompata Zailisa kwamba alimpata kwamba wewe njoo hapa. Kwamba Zaya kaya akasema unasemaje? Andika namba yako hapa. Hamna hiyo. Lazima lijiromantisha bana. Mambo yalikuwa ni bulubulu. Wewe twiga mambo. Njoo hapa. Unawekea jua kali kushuti? Samani, unaweza kaniandikia. Inakuwa ni udwazi kichizi. Sasa jamani, mimi leo nitakuwa Iseni. Iseni kama mnavyofahamu, walete watoto. Hey, moja kati ya lawama napata nikiwa da mimi na Ndaro ni moja kwa kwamba watoto wetu wanawapenda sana Steve. Njoeni wakuoneni. Hello MWANZA, MWANZA anatua hapo, sio muda, ni sekunde chache tu, dakika chache. Nitakuwa hapo. Kwa hiyo kesho tukutane Iseni. Iseni mnapafahamu nyewe wa MWANZA, mnapafahamu Iseni? Kwa tukutane, mlete mwanao. Sio kila siku mwanao usimweke ndani, sio sofa hilo. Mlete tuje tusalimiane mikono kwa mikono, sio kila siku anatuona kwenye TV. Nakuja hapo kwa kazi moja tu, nakuja hapo kwa Aslay Mihogo. Nataka nizungumze na watu. Kuna watu wanalalamika sana kwamba watoto wetu Steve, wewe wanakupenda, tunaomba uje uongee nao. Sasa nimemwambia bosi Aslay, kaniambia Steve njoo kutane nao hapa Aslay Mihogo. Jamani, sio Mbezi Magufuli pale. Maandishi yale mnayasoma nani, National Nyerere Julius. Sawa, unaweza ukasoma kwa vyote vile unavyotaka. Ladies and gentlemen, tukutane hapo MWANZA kesho Iseni. Iseni, kama uko MWANZA huwezi kushindwa kupajua bwana Iseni. Naitwa Steve Mweusi, kesho nataka nisalimiane na watoto. Haya na
Sasa kupitia hii video nataka tufanye kitu kimoja. Nataka hii kampuni itoe 100,000 leo, yani iwape watu wawili 50,000 50,000. Watu wawili watakaofanyeje, watakao win hii challenge ambayo naianzisha hapa. Tazama hii video vizuri. Itazama vizuri hii video. Naam, nadhani ushaitazama tayari. Chini kwa hii video kushoto kwako, angalia kuna maelekezo. Yafuate hayo maelekezo. Angalia na kuelekeza wapi. Nenda ulipoelekezwa na hayo maelekezo. Angalia hayo maelekezo na kuelekeza nini. Fuata tena hayo maelekezo. Nini kimeandikwa hapo? Sasa nachokitaka mimi uniambie kazi ya hicho kitu kilichoandikwa hapo na kinapatikana wapi, kinazalishwa wapi. Ukiwini tu hiki hapo, nataka watu wawili watapata shilingi 50,000 50,000. Kampuni husika naomba ilifanyiwe kazi. Mimi kama balozi wenu nipo lazi leo kuwatia hasara 100,000. Si chochote kwenu. 100,000 nataka mwape watu wangu wawili 50,000 50,000. Watakao wini nitalisimamia mimi mwenyewe mpaka kampuni itawalipa 50,000 50,000 zao. Yes, Ndaro Mjeshi kikofia balozi. Jamani, nikitoka hapa na hapa challenge nyingine mpaka kampuni ifilisike.
Loveness, chagua mwanaume ambaye unampenda uondoke naye kati ya sisi watatu.
Huyu hapa.
Yaani umesikia? Hatujakwambia uonee huruma mtu. Yaani chagua mtu ambaye utakuwa naye kimapenzi. Yaani atakuwa mpenzi wako kuanzia hapo.
Kuanzia hapa. Kuanzia hapa, yani hapa paka
Hapa.
Tuwatatu.
Nimchague huyu hapa.
Sasa hapo hapo unataka kulia.
God have mercy.
Hebu nisikilize kwa makini.
Yaani chagua kati yetu, sawa? Hatujakwambia yani usilenge mtu mmoja. Unajua wote hapa tuko sawa. Umesikia? Usionee huruma mtu. Yaani chagua mtu. Chagua ya mwisho. Chagua ya mwisho mtu ambaye utaondoka naye na utaolewa naye.
Mimi nampenda huyu.
Basi mwache. Wewe umetuacha sisi mama kuchagua hili tairi.
Ila mbaya nyeu baba.
Cheka ilivyokuwa tufye.
Mpe dawa zake za pressure.
Sasa na dawa za UTI huyu. Wewe jifanye tu umelizika naye.
Kitamsaidia.
Utakuja kwa simu, mtakuja kupata mtoto ila atakuja kuzaa tembo huyu.
Baba Tende na Mama Tende.
Haina shida. Sisi tunaenda Iseni.
Haya.
Mungu, subiri kwanza niwaambie kabisa. Sisi tunaenda Iseni.
Geukia kamera. Watu wetu wa Mwanza tunakuja Iseni hapo kwa Asile Mihogo.
Tunakuja. Tunakuja Iseni.
Jumapili tukutane, tuje tusalimiane, tupige picha kwa pamoja na pia kutakuwa na surprise kibao. Sawa, watu wanene kama hawa karibuni. Muje mule samaki.
Samaki.
Ushawahi kuona samaki mtu kwa macho? Nani? Afanani hata na samaki mtu. Angalia.
Yaani kifaru na swala, mtakuja kuuana bure.
Dudu ilo dudu.
Sasa kwa hiyo kuna masuala mazima ya kula pale, kunywa.
Inaangukiaje sasa?
Kwa kweli sasa hivi hatutawaangusha. Kwa hiyo tarehe Jumapili.
Iseni tunawekea namba za simu hapo kama mwatupeni.
Kidege.
Naam.
Hivi dakika zako jana ulijiunga saa ngapi?
Ish, afu nilijiunga muda kama huu zinakaribia kuisha.
Mpumbavu. Hivi wewe unataka kuwafaidisha kampuni? Hebu nipigie simu mtu wako moyo.
Ah, ngoja nikupigie. Yaani zingeisha afu sijaongea sijui ingekuwaje ka Steve. Yaani bora tu umekuja kunikumbusha. Una yaani inaita hiyo.
Inaita. Habari.
Oa ka Steve, naam.
Safi. Hivi Kidege, ushawahi kupumzika na mwanamke kwenye godoro jipya?
Sijawahi hapana. Alafu unajua leo kuna mtu amekuja kukuulizia hapa.
Mjinga. Walikuwa wa kike wa kiume?
Father fulani hivi.
Hebu nitafutie madeni Kidege. Sasa hebu tuone hiyo remote.
Ipi?
Ah, naifahamu ni original
Ah, hiyo original TV. Alafu leo umeenda saluni kunyoa. Hivi yule jamaa ananyolea shilingi ngapi?
1000 tu pamoja na black.
Ah, basi ana bei. Kama kunyoa na black 1000.
Hivi unapafahamu Kiparang'anda kule Mkuranga?
Huko sipafahamu, huko sipakumbuki.
Kule si ndo alipo Hamadi Kijicho kule alifunga.
Ah, kweli yuko madikijisho kule. Da, kweli bwana.
Mwambie Dazeta kupeleke.
Taongea naye, sasa haina shida nini?
Kidege,
Naam Steve.
umeanza kujitegemea ukiwa na miaka mingapi?
Ilikuwa miaka 19 ile. Wewe je?
Ah, mimi sitaki kukumbuka bwana, mambo ya kizamani haya. Kikubwa family life, pesa kililaki. Sasa Kiba na Mondi unamkubali nani?
Limekata, limeisha.
Safi.
Kimbia kimbia kimbia. Yaani nyinyi nilikuwa natafuta sana. Wewe ndio kila siku unachelewa. Piga chini. Piga magoti, piga magoti, piga magoti. Unafika saa hizi? Unafika saa hizi?
Ah, chicha mama dukani kila siku napigana pigana tu mimi sikubali jamaa.
Wewe unabishana nini? Wewe unabishana mimi? Unabishana mimi? Wewe unabishana mimi? Wewe hebu nitie na hiyo darasa la sita. Nitie Musa darasa la sita. Nitie. Unanijua? Nini? Unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Rudi. Toka. Wewe ya kuacha tu. Ngoja niweke simu charge na kuja.